Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mapya yaibuka, Majogoo aweka hadharani. Ni mambo gani hayo? Karibu sana tuzungumze naye, ana nini cha kuzungumza? Upo vizuri?
Niko vizuri.
Mbona kama unasikitika? Eh?
Kuelekea mechi ya kesho.
Hofu imetanda. Mbona kama mechi imeshaisha tayari?
Jamani, mpira wa nchi sio mzuri. Yanga washaimaliza mechi.
Hii mechi ya kesho?
Tumefungwa.
Ah bana.
Tumefungwa mechi.
Majogoo bana.
Tumefungwa.
Hii mechi ya kesho imeisha? Umeona nini hadi umezungumzia?
Nakwambia mechi tumefungwa.
Bado umenia.
Nawaambia wachezaji, nawapa salamu. Baadhi ya wachezaji walichokifanya mimi nakijua. Mimi mzee wa majogoo na macho manne. Umeona hii fimbo hii? Umeona hii fimbo hii? Hiyo fimbo kuna baadhi ya watu wanajua vizuri sana. Sasa mechi ya kesho tunafungwa. Na kwa nini tunafungwa? Kuna baadhi ya vitu vimefanyika. Sawa? Wamekifanya Yanga. Sawa? Kuna baadhi ya vitu Yanga wamekifanya, wameimaliza mechi na mechi kesho tunafungwa. Na sio goli moja. Tunafungwa hizi tatu.
Tatu.
Sawa? Tunafungwa goli hizi tatu.
Goli.
Mechi ya kesho. Mzee wa majogoo huwa anapendega kusema ukweli. Kwa hiyo nawasihi mashabiki wa Azam FC, baadhi ya mashabiki wa Azam FC, sana sana Mwenezi. Mwenezi ni shabiki ambaye anaipenda Azam. Ni shabiki ambaye anaipambania Azam. Ndugu yangu namsihi asiende uwanjani na matokeo yake. Mechi ya kesho imeisha, Yanga ameimaliza. Yanga mechi ya kesho ameimaliza.
Unajua mechi ya Yanga na Azam huwa zinakuwa ngumu sana, na haswa hivi sasa yupo kocha Ibenge. Ibenge akubali mechi kuipoteza kirahisi?
Ibenge mwenyewe ameshalalamika kwa nini mechi mpelekwe kwa Mkapa.
Ibenge mwenyewe
Wewe Ibenge ambaye unamdhamini wewe anatoa malalamiko kwenye mtandao kwa nini mechi imepelekwa kwa Mkapa. Kwa sababu programu zake Ibenge amezipanga pale Chamazi Complex. Baadaye ghafla amemwambia mechi sio Chamazi Complex, mechi kwa Mkapa. Ibenge akaja ameshika kichwa kida, shaumia.
kashangaa.
Ameshangaa.
Kwani mechi kuhama kutoka Chamazi kwenda Mkapa nalo pia ni tatizo.
Tatizo Mwenyeji nani?
Mwenyeji si Azam FC.
Mwenyeji Azam. Maana mwenyeji Azam mechi kuitoa Chamazi kuipeleka kwa Mkapa, maana yake wewe unaenda kufungwa pale kwa Mkapa, Simba na Yanga pale wenyeji. Kwa hiyo mechi ya kesho Yanga mwenyeji sio Azam mwenyeji, japo kibodi ya ligi kiratiba mwenyeji Azam. Lakini ukija uwanjani mwenyeji Yanga pale kwa Mkapa. Yaani wewe unampeleka Azam pale, unampeleka Yanga pale kwa Mkapa, alafu unasema eti pale Azam anakuwa mwenyeji uwanjani pale kwa Mkapa. Sio kweli. Pale mwenyeji mechi ya kesho ni Yanga, kwa sababu kama mwenyeji angekuwa Azamu mechi ingechezwa pale Chamazi Complex. Na kwa nini mechi ipelekwe pale kwa Mkapa na kati mwenyeji Azamu? Mantiki yake nini? Maana yake kwamba Azamu sisi tumependa kesho kwenda kufungwa. Ndio kama nilivyokuambia mechi nishaiona na tumefungwa goli tatu.
Kupitia hii fimbo mambo yote unaweza ukaona kupitia klabu yako ya Azam FC.
Ndio nimeona ili mechi ya kesho tusifungwe na matokeo ya goli tatu zibadilike, waambie wajirekebishe kabla ya kufikia kesho.
Kwa hapo unatuma salamu kwa viongozi.
Waambie wajirekebishe kabla ya kufikia kesho. Wasipojirekebisha hizo goli tatu zipo alizosema mzee wa Majogoo.
Mkakati wa kwenda kucheza na Azam FC na kwenda kucheza na Young Africans ni mikakati miwili tofauti, kwa sababu mlipata alama mbele ya Simba Sports, mmemfunga pale na magoli mawili na alama tatu.
Tumepata alama mbele ya Simba Sports.
Tatu. Simba Sports.
Tumepata alama mbele ya Simba Sports. Sasa hivi ishabadilika. Mechi ya Simba na Azam ina ugumu sana. Mechi ya Yanga na Azam nyepesi. Kesho utaona matokeo.
Wewe ukiwa kama mshabiki wa Azam FC, pengine ndani ya uwanja kwa quality ambayo upo nayo na ukitazama quality ya Young Africans, ni ngumu kiasi gani ukiona kesho mnapata matokeo? Tuachane na mambo ya nje sasa, uwanja ambao umeyazungumzia wewe.
Ugumu wa vipi blaza?
Umezungumzia quality ambayo unayo na Young Africans ambao
Quality ipi? Nishakwambia matokeo ya kesho Yanga anashinda, tunafungwa kesho sisi Azam. Na sababu za kufungwa nishakwambia, usitaki kunitoa mchezoni. Nasema mechi ya kesho tunafungwa na sababu ya kufungwa nimeshakwambia. Mechi
Majogoo, sababu unazozizungumza wewe ni zipi? Upangwaji wa matokeo ama nini? Mara umesema unaona kuna watu wanafurahi Young Africans ikishinda kesho dhidi ya Azam.
unajua siku moja tulimlaumu sana Dube. Dube. Na naweza nikasema Dube ni miongoni mwa watu ambao niliomsema Dube, shabiki wa Azam mzee wa Majogoo. Lakini Dube huyo huyo, sawa, Mimi naweza nikasema kwa siku ya leo Dube niombe msamaha. Dube alisema kuna baadhi ya viongozi wa Azamu, sawa, ikifungwa yani na Yanga, viongozi wa Azam baadhi wananuna, na kuna baadhi ya viongozi wa Azamu ikifungwa na Simba, kuna baadhi ya viongozi wa Azam wanafanyaje? Wananuna. Na kuna baadhi ya viongozi wa Azamu, si ndio? Ikimfunga Yanga, viongozi hao baadhi wanachekea chooni. Na kuna baadhi viongozi wa Azamu ikimfunga Simba, hao viongozi wa Azam baadhi wanachekea chooni. Huu mpira wa Azamu tunaucheza wa Usimba na Uyanga, Ibenge tutamfukuza ndani ya misimu miwili. Ibenge hawezi kudumu pale Azam, kwa sababu mipango ya Ibenge hataki Usimba na Uyanga. Ibenge amekuja kufanya kazi, sawa, lakini kuna baadhi pale bado wana Usimba na Uyanga, watu wa mle ndani.
Lakini malengo si kuchukua ubingwa.
Na huwezi kuchukua ubingwa ikiwa Yanga umfungi kesho.
Malengo ya timu yako ni kuchukua.
Utachukuaje ubingwa? Mechi Yanga ameshaimaliza, na sababu za kumaliza mechi kwa Yanga wameyataka wenyewe wachezaji.
Unazungumza
Kwa mechi ya kesho sisi ni wasindikizaji, tunaenda kufungwa. Mimi nitaenda uwanjani kuangalia kesho tunafungwaje, kwa sababu magoli nishakwambia tunafungwa goli 3 na Yanga mechi washaimaliza. Yanga mimi nawajua vizuri sana, nadhani Isura wakiniona wenyewe watajua. Yanga mimi nawajua, mechi washaimaliza na wameimaliza nje ya uwanja. Engineer Hersi, hebu tuonee huruma sisi Azam. Sawa, Engineer Hersi atuonee huruma sisi Azam.
unamwambia
Atuonee huruma sisi Azam, atuonee huruma.
Elsa anahusika na nini sasa?
Engineer Hersi atuonee huruma sisi Azam. Manake amewamaliza Simba na amekuja kutumaliza na sisi Azam.
Majogoo.
Unasema kwamba kuna sentence yako ambayo hujaifafanua vizuri, nadhani kwa mtu mwingine anaweza akasikiliza kwa haraka haraka. Umesema Ibenge hawezi kudumu Azam, unamaanisha nini?
Ibenge hawezi kudumu Azam kwa sababu Ibenge anataka mafanikio ndani ya Azam, lakini kuna baadhi ya viongozi wa Azam na pamoja na mashabiki wenyewe wa Azam, baadhi yao hawataki mafanikio ya Azam. Kwa sababu mimi nakwambia hivyo kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Azam, baadhi, sawa? Yaani Azam ikimfunga Yanga, baadhi yao wanachekea chooni. Kuna baadhi ya mashabiki wa Azam, baadhi Azam ikifungwa na Simba, sawa, mashabiki wanachekea chooni. Kwa hiyo huwezi kuipata Azam bora. Sasa Ibenge mfumo ule haupendi. Na Ibenge nakupa siri moja, ni miongoni ambao makocha ambao walikuwa wa kwanza kuondoka Azam baada ya timu kuingia makundi. Lakini namshukuru sana bosi Bakhresa, Yusufu Bakhresa, amefanya kazi kubwa sana ya kumshawishi Ibenge mpaka sasa hivi amebaki. Na anamalizia msimu wake wa Ibenge aondoke. Kwa sababu falsafa ambazo za Azam Ibenge haziwezi. Sawa, falsafa za Azam Ibenge haziwezi. Na kuna vitu vimefanyika na kuna baadhi kabisa wanapenda mechi ya kesho tufungwe. Baadhi kabisa watu.